أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu, Mheshimiwa Mbashiri Mkuu Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nchini Tanzania, na waheshimiwa ndugu wote waalikwa, mabibi kwa mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayo furaha kubwa kupata fursa hii jioni hii kuweza kutoa mada ihusikanayo na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kupatwa kwa jua na mwezi, bishara ambayo ilitabiriwa miaka 1500 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya hapo pia ni bishara ambayo tunaikuta katika vitabu vitakatifu vya dini nyingine mbalimbali ikiwemo Biblia na vitabu vya dini mbalimbali. Yote vitabu hivi kwa hakika vinatoa bishara au utabiri wa kupatwa huku kwa jua, kama ilivyosemwa na mtaalamu wetu Mheshimiwa Dr. Muhammad Bilal kwamba kupatwa kwa jua na mwezi ni jambo la kawaida, hakuna kitu chochote cha ajabu ndani yake. Ni kutokana na ule mzunguko na kukua katika mstari mmoja, kimvuli kimoja kinakwenda kuziba upande mwingine, basi pale inasemwa kwamba juu kitu fulani kimepatwa. Sasa bishara ni kitu gani? Bishara tafsiri yake tunaweza kusema kwa urahisi ni habari njema, na mara nyingi ni habari njema itokayo kwa Mwenyezi Mungu, yaani habari ambayo umeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukasema utabiri ambao unatolewa na wale watu wa Mwenyezi Mungu, manabii na wale mawalii ambao wana uhusiano na Mwenyezi Mungu, ambao wanasikia habari na maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanapotoa utabiri fulani kwa kusema kwamba wamepata habari hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi hiyo inaitwa kuwa ni bishara na lazima inatimia. Na bishara inakuwa tofauti kidogo na habari zingine, utabiri mwingine. Ndani ya bishara kwa hakika ndani yake mna hazina kubwa sana iliyojificha, na mara nyingi bishara zinakuwa katika lugha ya mafumbo kiasi ya kwamba ukitizama juu juu unaweza kufadhaika, lakini unapoizamia ndani unajikuta kwamba zinatoka hazina za maana na elimu mle ndani yake. Kama nilivyosema, manabii wengi wametoa bishara kuja kupatwa hii kwa jua na mwezi. Ukifungua Mathayo kuhusiana na alama za kuja kwake mara ya pili, Waislamu kwa Wakristo wote tunamsubiri Isa bin Maryam au Yesu Kristo ambaye tunaamini kwamba atakuja katika siku za usoni. Waislamu tunaamini kwamba atakuja kuwa kiongozi wetu sisi Waislamu. Wakristo wanasema atakuja kuwa kiongozi wetu sisi Wakristo. Mabaniani nao au Wahindu wao wanamsubiri pia Krishna ambaye atakuja pia katika siku za mwisho. Na ukisoma vitabu vyao na zile calculation walizotoa utakuta kwamba kwa hakika zinaangukia katika zama moja kuja kwake. Mabuddhist pia wanamsubiri Buddha, na hali kadhalika watu wa Zoroaster na Masingasinga wanamsubiri Guru. Wote hawa zinaangukia katika wakati mmoja, na wote wanasema kwamba huyo ameahidiwa kwamba atatumwa na Mwenyezi Mungu katika siku ya mwisho ili kuja kuleta amani na uelewano duniani kote. Kwa hiyo Yesu Kristo alipotoa bishara ya kuja kwake mara pili au bishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Mathayo 24 mstari wa 29 nasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ishara ambayo Mkristo yote ambaye amesoma Biblia, amesoma ile Injili na kusoma maagizo ya Yesu Kristo, ni kwamba Yesu Kristo atakapotokea mara ya pili, moja kati ya ishara zake ni kwamba jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Mabaniani au Wahindu wanao mwanazuoni wao mmoja au seme walii mmoja aliitwa Mahatma Sardasji. Yeye akitoa bishara ya kuja kwa Krishna mara ya pili alisema, Kalki Autar, atakapodhihiri jua na mwezi vitapatwa na kutakuwa na hitilafu nyingi kati ya watu wa dini mbalimbali. Yaani mradi wake ni kwamba katika zama hizo za kuja kwa huyu aliyeahidiwa mara ya pili, awe Waislamu awe Wakristo Wabaniani, ni kwamba kutakuwa na hitilafu nyingi sana za kidini, watu watakuwa hawaelewani, kutakuwa na uadui mkubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu atamleta huyu kuja kuwa msuluhishi wa ulimwengu mzima. Kazi yake itakuja kuleta amani na kuleta suluhu kati ya ulimwengu. Kwa hiyo watu wote hawa wanamsubiri kwa tegemeo hilo hilo kwamba huyu atakapokuja ustawi wa kweli utapatikana, ufanisi wa kweli utapatikana, amani itapatikana, lakini kwa masharti ya kumkubali huyu. Sasa Mwenyezi Mungu hakuacha watu katika nani giza, kwa sababu wako wengi waongo ambao wangeweza kuja kudai kwamba ndio wale, na badala ya kuwapeleka watu kwenye amani wangewapeleka katika shida, lakini hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuandalia wale manabii wake wa kweli huwa anaandaa hali ambazo muongo hawezi akapita hata kidogo. Sasa mfano mzuri tunaona amesema kwamba jua na mwezi vitapata, hiyo ndio kutoka ishara yake. Sasa nani anaweza kusema tizameni, mimi ishara yangu nimetangaza madai yangu na Mwenyezi Mungu sasa hivi ataonyesha jua litapata kwa ajili yangu na mwezi utapata katika tarehe fulani. Sasa huyo ni katika dini ya sasa Masingasinga nao wana bishara ya kurudi kwa Guru ambayo wanasema kwamba Maharaj atakapodhihiri jua na mwezi vitatoa ushahidi wa kuja kwake. Sasa hao wote wanatoa habari ambayo inakubaliana, haipingani. Kwa hiyo tunaposoma vitabu hivi vitakatifu tunapata fundisho sisi watu tuliopo katika ulimwengu huu kwamba wale waanzilishi wa dini hawakupingana, walikuwa na kitu kimoja. Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba sisi watu tulioko siku hizi lazima tutafute umoja, tutafute point ambayo tutakuwa kitu kimoja badala ya kumwaga damu na kuweka uhasama. Manabii ni nani? Manabii ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu anawatuma kuja kuleta mwongozo, kuleta umoja, kuleta mapenzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ndio asili ya mapenzi, ndio asili ya amani. Kwa hiyo yule nabii ambaye ni mkweli anatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi lazima alete mambo haya. Sasa utakuta kwamba manabii hao huwa wapinzani. Sasa upinzani unatoka wapi? Kwa nini kumetokea dini nyingi? Hili ni swali kidogo litakuwa nje, lakini ni vizuri kulieleza ili lipate kufahamika, ili lisionekane ajabu kwamba mbona amekoti Biblia, mbona amekoti sijui kitabu cha Mabaniani. Kuna uhusiano gani? Kuna uhusiano mkubwa sana. Lazima ieleweke kwamba kila nabii anapokuja huwa anakutwa na hali tatu. Kwanza, anapotokea mara ya kwanza, reaction ambayo anapata kutoka kwa watu ni ile ya kuwa subhuman, yaani mtu dhalili wenye hali ya chini kuliko binadamu. Anapokuja nabii yoyote, Mwenyezi Mungu anawakuta watu wa kaumu ile tayari wamekwisha haribika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamleta yule nabii kuja kuwafundisha ustaarabu ambao unakubalika mbinguni. Sasa wale watu kwa sababu wameshazoea hali ile, wanaona kitu kibaya sana. Kwa hiyo kila majina mabaya anapewa huyu nabii, anatukanwa mpaka wengine walijaribu kuuawa na kadhalika na kadhalika, kama tulivyoona walivyojaribu kumweka Bwana Yesu Kristo msalabani, walivyojaribu kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine, utakuta kwamba walipata hali hizi. Ni kwa sababu ile hali ambayo ilikuwepo hapo mwanzo kwamba watu wameshakuwa katika hali nyingine. Halafu anakuja kupata hali ya pili wakati amekubaliwa na watu. Sasa hapo anakuwa human being, anakuwa mtu binadamu katika hali ambayo inakubalika. Halafu inafika zama za tatu baada ya nabii kufa na wale wa karibu yake kufariki, zinafika zama za watu ambao walimsikia tu au wamesoma katika vitabu. Sasa binadamu tuna tabia ya kutia chumvi. Ili habari inoge zaidi, kuna ile tabia ya kutia chumvi. Anaweza mtu kusema kwamba pengine nabii aliona katika njozi fulani, mimi ninaruka angani, akaja mtu baadaye akaondoa ile niliona katika njozi, ikabakia neno niliruka angani. Mwingine anasema mimi niliona katika njozi, katika ruya, katika kashfu kwamba natembea juu ya bahari. Akaja mtu mwingine akaondoa ile, basi ikaonekana kwamba alitembea juu ya bahari. Sasa hawa watu wanaokuja baadaye wanakuja kutizama, wanajaribu kutembea juu ya bahari, wanashindwa, wanajaribu kuruka, wanashindwa. Sasa matokeo yake wanasema huyu mtu hakuwa mtu wa kawaida, bila shaka alikuwa na sifa za umungu ndani yake. Sasa yule kwa hakika alikuja kufundisha watu wamwabudu Mungu mmoja, na manabii wote walikuja kufundisha kitu kama hicho, lakini kwamba huyu anapokuwa anaondoka, hizi baadaye zinaingia pole pole, matokeo yake mafundisho yale yanapotoka, baadaye badala ya Mungu mmoja anakuwa tena na washirika. Sasa Mwenyezi Mungu anapoona hali ya namna hii, ndipo tena anatuma nabii mwingine. Huyu nabii anapokuja anawakuta hawa watu tayari wameshamshirikisha yule nabii na Mwenyezi Mungu, na wao wanadhani kwamba yule nabii ndio alifundisha vile, hawana habari kwamba mababu zao hapa katikati walikuja wakabadili. Kwa hiyo nabii anapokuja anapata hali ngumu sana, anapingwa, anaonekana kwamba ameleta kitu kipya. Basi hapo tena kwa hoja na dalili na kupitia vitabu mbalimbali na msaada wa Mwenyezi Mungu anamletea na bishara za manabii waliopita, pole pole watu wanatambua kwamba aha, kweli. Basi anaanza kukubaliwa tena, alafu anapita tena, zinakuja tena, watu wengine wanatia chumvi, inatokea hali ile. Ndivyo tumeona asili kwamba kuna dini mbalimbali, lakini unapotizama kwa undani utakuta hazipingani. Sasa hawa manabii wote walisema kwamba katika siku za mwisho, kwa mfano unaposoma ile bishara ambayo inapatikana katika Mathayo 24 utakuta kwamba Yesu aliulizwa hali ya siku ambayo itakayokuwa hivi. Aliulizwa, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya dunia? Akaeleza, nanyi mtasikia habari za vita na matesi ya vita, taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Hizi ndizo hali. Kama mtu yote ni mtaalamu wa historia, afungue kurasa za historia, atizame miaka 100 hii kuanzia miaka 1800, yani karne ya 19 mwishoni kule mpaka sasa, alafu asome historia za mambo yaliyopita, alafu atakuta kwamba kwa hakika mambo ya vita, ufalme kupigana na ufalme, sijui civil wars na kadhalika, njaa na matetemeko ya ardhi, utakuta kwamba idadi yake ni kubwa sana kiasi kwamba utaposoma historia ukilinganisha na yale zamani utashangaa. Sasa hizi zilikuwa ni alama za kuja kwa huyo nabii ambaye atakayeletwa katika siku za mwishoni, ambao masingasinga wanamsubiri, mabaniani wanamsubiri, Waislamu wanamsubiri, Wakristo wanamsubiri, Mabuddhist wanamsubiri, Wazoroaster wanamsubiri. Lakini itakuwaje? Je, huyu nabii, je, Mwenyezi Mungu ataleta manabii kutoka kwa Wakristo, kwa Waislamu, kwa kadhalika, ambayo wote watakuja kufundisha? Kwa sababu unapotizama itikadi utakuta ziko itikadi mbalimbali kabisa. Wengine wanakuambia Mungu wako nane, wengine wanasema Mungu 1000 kama Babaniani, wengine wanakuambia Mungu mmoja na kadhalika. Sasa itakuwaje Mwenyezi Mungu amlete nabii aje kufundisha hivi, huyu aje kufundisha hivi, pingana? Sasa ukweli wa mambo ni kwamba huyu nabii ambaye anayetajwa kwamba atakuja katika siku za mwisho kutoka kwa Baniani, kwa hakika atakuwa ni nabii huyo huyo mmoja, mtu mmoja ambaye atakuwa ni nabii kwa ajili ya mabaniani, atakuwa nabii kwa ajili ya Wakristo, atakuwa kwa ajili ya Waislamu, atakuwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo hawa wafuasi wa dini hizi ambao wana bishara kuja kwa nabii huyo, wanaambiwa kwamba tahadharini, huyo nabii atakapokuja mwelewe atakuwa ni wenu. Msitizame ametoka katika dini gani, la, mtizame hizi bishara ambazo ninazitaja kwa kupitia manabii wangu mbalimbali, kupitia vitabu vyenu, zimetimia kwake au la. Kwa mtakapoona bishara hizi zimetimia kwa dhati yake na bishara zingine, basi kwa hakika muelewe kwamba mimi nimeshamsadikisha kwamba huyo ndio yule nabii. Kwa hiyo wewe ukiwa popote pale, ni wajibu wako kumwendea. Hizi ndizo alama ambazo wamekuwa manabii. Sasa ziko alama nyingi sana za kuwatambulisha manabii, lakini leo tuko katika hii alama moja ambayo ni ya kupatwa kwa jua na mwezi, ambayo ni ishara inayopatikana katika Biblia, bishara pia inayopatikana katika Qur'ani. Fa idha barika albasaru wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal qamar, na wakati jicho litakapotiwa kiu na mwezi utakapopatwa, wa jumia ash-shamsu wal qamar, na mwezi na jua vitakapojumuishwa, vitakapowekwa pamoja. Mtaalamu wetu ametuambia kwamba Eclipses au kupatwa kuko kuwa kunatokea wakati hivi vyombo vyote vikiwa katika mstari mmoja. Sasa Mathayo 24:27 pia ameeleza kwa ufafanuzi kidogo kuhusiana na hiyo alama ya kuja kwa huyo nabii au tuseme mwana wa Adam atakuja mara pili. Anasema kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Alisema tahadharini, wengi wa uongo watakuja na pia wataonyesha miujiza mengi kiasi kwamba hata kuwapoteza wateule. Lakini tahadharini, akikwambieni yuko nje msikubali, akikwambieni yuko sehemu fulani, yuko jangwani msikubali, kwa maana kuja kwake huyo kutakuwa kutaonekana kama umeme, kutakuwa kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Kwa hiyo yeyote akija, hata akifanya muujiza namna gani, lakini tazama ule muujiza kama vile umeme, umeme wa radi. Radi wote tunaelewa kwamba ni alama ambayo inaonekana kutoka mbinguni, sema ikaonekana mashariki hadi magharibi. Maana moja ni kwamba yeye atatoka mashariki, katika nchi za mashariki ambayo inaelezwa na hapa, na maana pili pia hata ishara zake pia itaonekana mashariki hadi magharibi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kwa sababu hapingani na manabii waliopita. Leo kama anakuja Isa bin Maryam, anakuja Musa, anakuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuja manabii wengine wote wakiwa hapa, tutashangaa sisi watu wa siku hizi. Tutaona hawa wanakumbatiana, tukisema ndugu yangu, na sisi tujiuliza, huyu si Muislamu, huyu si Mkristo, imekuwaje wanakumbatiana? Hapana, tofauti hizi zililetwa baadaye. Hawa wote walikuja kufundisha kitu kimoja. Kwa hiyo huyu nabii ambaye anaelezwa hapa bishara zake Mwenyezi Mungu ataleta, kwa hakika kumsikiliza kwa makini ndio tutaweza kupata ule kitu kimoja kinachopatikana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alifafanua zaidi aya hii, bishara hii. Alisema kuna hadithi ambayo ilisimuliwa na mwanazuoni mkubwa sana wa Uislamu, alikuwa walimu mkubwa sana ambaye anaitwa Imam Bakr Majlisi. Huyu alikuwa ni kati ya vizazi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi au kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilisimuliwa na Hazrat Ali bin Umar al-Baghdadi ad-Daraqutni, yani imeandikwa na huyu katika kitabu chake cha Ad-Daraqutni. Ilisimuliwa na Hazrat Imam Bakir Majlisi, jalada la kwanza ukurasa wa 88. Hadithi hii inapatikana. Hii Daraqutni ni kitabu cha Waislamu wa madhehebu ya Sunni. Pia Ikmaluddin ni kitabu ambacho cha Waislamu wa madhehebu ya Shia. Pia hadithi hii inapatikana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, inna limahdiyina ayatayn lam takuna mundhu khalqi samawati wal ard yankasifu al-qamaru li-awwali laylatin min Ramadan wa tankasifu ash-shamsu fi an-nisf minhu wa lam takuna mundhu khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Yani kwa ajili ya yule Mahdi wetu, Waislamu tunamsubiri Imam Mahdi, pia tunamsubiri Isa bin Maryam. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazopatikana, alitueleza wazi kabisa kwamba la mahdiyu illa Isa, Mahdi si yoyote isipokuwa ni Isa. Kwa hiyo Mahdi na Isa ni mtu mmoja mwenye majina mawili. Iko hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yushiku man asha minkum an yalqa Isa ibn Maryam imaman mahdiyan hakaman adala, huenda atakayeishi kati yenu akakutana na Isa bin Maryam akiwa Imam Mahdi, hakimu mwadilifu. Neno hakimu mwadilifu inatueleza kwamba katika zama hizo kutakuwa na ikhtilafu nyingi za kidini, watu watakuwa hawaelewani, kutakuwa na umwagikaji wa damu, lakini huyu ndio atakayekuwa hakimu mwadilifu. Fatwa zake zozote zitakazotoa zitapata muhuri wa Mwenyezi Mungu na mitume wake. Ndio maana Waislamu tunamsubiri, Wakristo tunamsubiri, Wabaniani tunamsubiri, Masingasinga tunamsubiri, kwa sababu wote tumeambiwa kwamba huyu ndio atakayekuwa chanzo. Sasa anasema kwa ajili ya huyo Mahdi wetu, au kwa usemi mwingine kwa ajili ya huyo Isa bin Maryam ambaye sisi Waislamu tunamsubiri, ziko aya mbili, ziko ishara mbili, ziko alama mbili ambazo Mwenyezi Mungu atazionyesha kudhihirisha ukweli wake. Lam takuna mundu khalqi samawati wal ardh. Sasa ishara hizo hazijawahi kuonekana kwa yeyote kuanzia kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Sio mradi wake Kwamba jua na mwezi havijapatwa kuanzia kuumbwa na ardhi, la, hivi vitu vimeendelea kupatwa na vitaendelea kupatwa, lakini anasema havijawahi kupatwa kama ayataini, kama ishara mbili kwa mdai yeyote aliyekuja kuanzia kuumbwa mbingu na ardhi. Hakuna yeyote aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu akasema kwamba hii ndio ishara zangu, hii ndio ishara yangu kutoka ukweli wangu. Mwenyezi Mungu anathibitisha ukweli wangu kwa kutumia ishara yenyewe ni nini? Anasema yankasifu al-qamaru li awwali lailatin min Ramadhan, mwezi utapatwa katika usiku wa kwanza wa Ramadhani. Usiku wa kwanza mradi wake sio usiku wa tarehe ya kwanza, kwa sababu ukifungua kitabu cha lugha cha Aqrabul Mawarid kimeeleza kwamba mwezi wa tarehe ya kwanza, ya pili na ya tatu hauitwi qamar, linatumika neno hilal. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia neno qamar, na neno qamar linaanzia kuanzia mwezi wa tarehe 4 na kuendelea. Kwa hiyo hapa si mradi wake kwamba usiku ule wa kwanza, bali hapa mradi wake ni usiku wa kwanza wa tarehe za kupatwa kwa mwezi, kama vile alivyotueleza dokta hapa kwamba mwezi hupatikana katika siku unapokuwa mwezi mpevu tarehe 13, 14 na 15. Kwa hiyo ni awali lailatul min Ramadhan, mradi wake ni kwamba usiku wa kwanza wa kupatwa kwa mwezi wa Ramadhan, yani tarehe 13 mwezi utapatwa. Watankasifu shamsu fi nisfi, na jua litapatwa katika tarehe ya katikati ya kupatwa kwake. Jua kulingana na wataalam mbalimbali huwa linapatwa kama alivyotueleza Mheshimiwa Dr. Muhammad Bilal, ni kwamba katika mwezi mpya. Waislamu mwezi wetu tunaanza kuhesabu pale unapokuwa mkubwa kidogo kuweza kuonekana, lakini wataalamu wenyewe kutokana na vitabu mbalimbali tulivyopitia wanasema kwanza hakika unaanzia tarehe 27, 28 na 29. Kwa hiyo jua linapatwa, ukitaka ukiona jua limepatwa ni katika tarehe hizi tatu, 27, 28 na 29. Kwa hiyo mwezi kulingana na kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba utapatwa katika tarehe ya katikati, yani tarehe 28. Kwa hiyo tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwezi utapatwa, na tarehe 28 ya mwezi huo huo wa Ramadhani jua litapatwa. Na wakati huo kutakuwa na mtu ambaye amekwisha utangazia ulimwengu kwamba yeye ndio yule Imam Mahdi, yeye ndio yule Isa bin Maryam, yeye ndio yule Krishna, yeye ndio yule Buddha, yeye ndio yule Zoroaster ambaye anasubiriwa na watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwanasihi Waislamu, sema fa idha ra'aytumuhu fabayi'uhu walau habban ala thalji fa innahu khalifatullahi al-mahdiyya. Sema enyi Waislamu, mtakapomuona huyo Imam Mahdi basi ni lazima mwende mkafanye baiati yake, mkawa wafuasi wake, kwa sababu yeye atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu al-Mahdi, ambaye Mahdi maana yake moja ni yule ambaye anapata hidayah, anayepata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule ambaye anaongozwa na Mwenyezi Mungu, kama huyo atapatwa, basi kwa hakika kutakuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa hizi ndio bishara. Unaona ndani yake mmefichika hazina. Mtu ukisoma juu juu unaweza kusema mwezi utapatwa mnamo tarehe ya kwanza mwezi wa Ramadhani, lakini hakutumia neno hilal, akatumia neno qamar. Hapo limetufafanulia mtu nazama zaidi, anasema mradi wake ni kwamba sayansi na maneno ya Mwenyezi Mungu haviwezi kupingana, kwa sababu sayansi ni kazi ya Mwenyezi Mungu, maandishi matakatifu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu na kazi yake haviwezi kupingana hata kidogo. Kwa hiyo kama kukiwa na theory yoyote ambayo itapingana na maneno fulani ya Mwenyezi Mungu, kuna mawili: aidha theory ile sio sawasawa ya kisayansi, au yale yanayosema kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu sio Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, zamani hapo wanasayansi walikuwa wakisema kwamba dunia ni ubapa kama meza. Qur'ani wakati huo inasema hapana, dunia ni mviringo. Kwa hiyo wanasayansi wa zama hizo bila shaka walikuwa mstari wa mbele, kama kutokea kupitia huko sema haiwezekani kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini baadaye tukaja kugundua kwamba hapana, dunia ni ya mviringo. Kwa hiyo kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo haiwezi kuleta kitu ambacho kitapingana na sayansi au kazi yake. Kwa hiyo kama utasema kwamba Mradi wake mwezi utapatwa mnamo usiku wa kwanza mwezi wa Ramadhani. Basi ni kinyume na kanuni za kupatwa kwa jua na mwezi. Wote tunaelewa kwamba mwezi unapatwa tarehe 13, 14 au 15. Sasa Mungu aseme kwamba mwezi utapatwa tarehe 1. Sasa hii kweli itakuwa maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo hapo ndio tunaambiwa tukune akili zetu, tuchunguze maneno haya yanakuwa na nini yake. Vitabu vingine ambavyo hadithi hii itapatikana ni Fatawa Hadithia cha Hafidh Ibn Hajar Makki, ukurasa wa 31, chapa Misri, mtunzi Allama Sheikh Ahmad Shihabuddin Hajar. Kingine ni Ahwalul Akhirah, mtunzi Muhammad Mkoke, ukurasa wa 23. Kingine ni Akhrigat, mtunzi Maulvi Muhammad Ramadhan Hanafi. Kwa hiyo hivi ni vitabu ambavyo vinapatikana ni hadithi hii, na hii ni hadithi, sio kwamba hadithi yenye kutiliwa mashaka, ni hadithi ambayo imekuwa ikiaminiwa, ni hadithi ambayo inakubaliwa na inapatikana katika vitabu vya Wasunni kwa Mashia, ambao kwa hakika ni Waislamu ambao wanapingana sana kwa hakika katika itikadi zao, lakini katika suala hili hawana ikhtilafu kwamba huyo mtu lazima yupo atatokea, na moja ya alama yake ni hii kwamba mwezi na jua vitapatwa katika dunia. Kama nilivyosema au alivyosema pia mbashiri wetu mkuu Maulana Wasim Ahmad Chima katika hotuba yake ya ufunguzi, ni kwamba mwanzilishi mtukufu wa jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, yeye aliutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba mimi ndiye yule Imam Mahdi, mimi ndiye yule Isa bin Maryam, mimi ndiye yule Yesu Kristo, mimi ndiye yule Buddha, mimi ndiye yule Zoroaster ambaye ninasubiriwa na watu wa dunia hii. Ni wazo ambalo liliwachanganya watu. Waislamu wakasema, wewe namna gani? Wewe unasema ndio Yesu Isa bin Maryam? Isa bin Maryam yuko mbingu ya pili, itakuwaje? Yeye yuko hai mbinguni. Wakristo akasema itawezekanaje? Bwana Yesu yuko mbinguni, wewe unasema kuwa nini? Wewe umezaliwa papa, kwanza jina lako Ahmad. Aliwaambia, jamani, sikilizeni, maneno ya kimbinguni huwa yanakuja na mafumbo. Sisi Waislamu wa leo au Wakristo wa leo, ikiwa tutachukua makosa haya, tutaingia katika makosa haya, tutakuwa na lawama zaidi, kwa sababu tunayo vitabu katika Biblia. Tunao mfano wa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wakimsubiri Masihi wao Yesu. Kabla ya kuja kwake, ilikuwa kwamba lazima atashuka Eliya, ambaye iliaminika kwamba yeye alipanda mbinguni na upepo wa kisulisuli pamoja na magari ya farasi. Sasa iliandikwa katika vitabu vyao kwamba huyo Eliya atakapokuja, Yesu, kabla Yesu au Masihi hajatokea, ni kwamba Eliya atashuka kutoka mbinguni kufungua njia. Kwa hiyo Eliya atakapotokea, basi hapo ndipo wakati wote tutamwona Kristo. Yesu alipokuja na kuwatangazia kwamba yeye ndiyo yule Masihi, ikawa mtihani mkubwa sana kwa Wayahudi. Wakasema, wewe unadai kuwa ndio Masihi, yuko wapi Eliya? Yesu akawaambia kwamba Yohana Mbatizaji ndiyo Eliya. Yohana Mbatizaji ndiye Eliya. Ukawa mtihani mkubwa kwa Wayahudi, na wako baadhi ya wanazuoni wa Kiyahudi mpaka leo wameandika vitabu, wanasema siku ya Kiyama sisi tutaenda kumwambia Mungu, Bwana, sisi tulimkataa Yesu kwa sababu vitabu vyako vitakatifu vilitueleza kwamba atashuka Eliya kutoka mbinguni. Huyu amekuja kutuambia Yohana Mbatizaji ndio Eliya, wakati mtu alizaliwa hapa jina lake lilikuwa Yohana, ameuawa, tunamuona, anatueleza kwa sisi tukubali. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yale yalikuwa ni maneno ya mafumbo ambayo ni kawaida sana kutumika katika maandishi matakatifu. Kwa nini maandishi ya Mwenyezi Mungu anatumia maneno mafumbo katika nani? Hata ukisoma Injili utakuta Yesu alikuwa anatumia sana mafumbo. Hata wakati mwingine alikuwa anaulizwa swali anajibu katika fumbo, mpaka wakati wanachanganyikiwa wasema huyu vipi? Kwa nini anatumia lugha mafumbo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaelewa kwamba ametupa binadamu chombo fulani, mashine fulani, kompyuta fulani inaitwa akili. Kwa hiyo anataka tuitumie akili ile katika kumtambua Mwenyezi Mungu barabara. Na katika lugha ya mafumbo zinafichika hazina kiasi kwamba yule mtu ambaye hakufoji inakuwa vigumu sana kwake kufanikiwa. Lakini lugha ya waziwazi tu aseme fulani atakuwa hivi, jina lake na kadhalika, hivyo. Kwa hiyo tutakuta kwamba yeye akawaambia kwamba inaposemwa katika maandishi matakatifu Kwamba fulani atarudi, atashuka kutoka mbinguni, basi lazima mchukue mfano wa Eliya na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alithibitisha kwamba yeye ndiyo Eliya. Yaani Yesu alimthibitishia ulimwengu kwamba Yohana Mbatizaji ndio Eliya. Yohana Mbatizaji alizaliwa hapa hapa na akauawa hapa hapa, lakini Yesu akamsema ndio Eliya. Kwa hiyo ile ilikuwa ni lugha ya mafumbo ambao Wayahudi hawakuelewa, wakadhani kwamba huyu atateremka kutoka mbinguni na matokeo yake wakawa wamepotea. Kwa hiyo maandishi matakatifu yanaposema fulani anashuka kutoka mbinguni, mradi wake ni kwamba nabii mwingine atazaliwa hapa hapa duniani kama alivyozaliwa Yohana Mbatizaji, na atapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu, ujumbe wa kimbinguni, atafanywa kuwa nabii. Mradi wake atapewa ujumbe kutoka mbinguni, ndio itakuwa sasa kwamba yeye ameshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam tunayemsubiri, ni lazima tumsubiri katika ufumbuzi ule ule aliofumbua mwenyewe. Ni yeye Isa bin Maryam aliyetufumbulia fumbo hili alipomsema Yohana Mbatizaji kuwa yule Eliya ambaye anasubiriwa kushuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo Hazrat Ahmad akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu ameniambia mimi ndio yule Isa bin Maryam ambaye nimekuja sio kwa ajili ya Wakristo tu wala Waislamu peke yao, bali nimekuja kwa ajili ya dunia nzima, wenye masikio na wasikie. Katika ile bishara inaelezea kwamba na nyota zitaanguka. Moja ya alama zake ni kwamba nyota zitaanguka. Kama alivyotueleza mwana mtaalamu wetu ni kwamba nyota ni kubwa sana kuliko dunia, kubwa sana. Kama nyota moja ianguke hapa duniani, kuna kitu chochote kitabaki? Tutawezaje kumtambua huyo? Kwa hiyo sio mradi wake kwamba nyota yenyewe itaanguka. Moja ya maana ni ile ya lugha ya mafumbo. Nyota mradi wake ni wale wataalam wa dini, wanazuoni wa dini ambao kazi yao ni kufundisha mafundisho mema. Mema nabii. Nabii anayeleta sheria mpya mara nyingi katika istilahi za kidini huwa anaitwa jua. Nabii anayekuja kufuata sheria nabii mwingine, kama vile Yesu alisema, msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati, la, bali kutimiliza. Manabii wote waliokuja baada ya Musa ni manabii ambao walikuja kuhukumu kwa kutumia Taurati. Hawa wanaitwa mwezi. Mwezi tunaelewa hautoi nuru yake yenyewe, bali inapata mwanga kutoka katika jua. Kwa hiyo neno ambalo linalofaa zaidi kwa nujumu ni sayari, ambayo nao pia inapata mwanga kutoka katika jua. Sasa hawa wanazuoni mradi wake ni kwamba wataangukia katika maisha ya dunia, dini wataitumia, lakini kwa ajili ya kutafuta dunia. Hiyo ndio hali itakayokuwa wakati wa kuja kwa huyo Isa bin Maryam mara ya pili, kwamba wale viongozi wa dini ambao wanatakiwa waumulikie ulimwengu nuru ya kimbinguni, nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam, nuru ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, hao watakuwa hawana habari na habari, wao watakuwa wameangukia duniani, na wanasema kwamba duniani, mbinguni kutakuwa giza, dunia nzima itakuwa giza na kanisa litapaa mbinguni. Kanisa kupaa mbinguni mradi wake ni nini? Kanisa ni sehemu ya ibada. Mradi wake kwamba duniani kutakuwa hakuna takwa, kutakuwa hakuna ucha Mungu. Kwa hiyo huyu nabii atakapokuja, yeye ndiye atakayerudisha vitu hivi, na wale watakaofuata watapata mafanikio. Kwa hiyo maana nyingine ya nyota kuanguka ni vimondo, meteorites. Kwa mfano mwaka 1895 tarehe 27 na tarehe 28 mwezi nimesahau kuandika, mwaka 1895 kimondo kilimulika na kutoa nuru kubwa sana. Hii habari utaipata katika kitabu kinaitwa Hensworth Universal Encyclopedia chini ya neno Andromedes. Hali kadhalika hali hiyo ya vimondo kuanguka sana tokea mnamo mwaka 1872 na 1892. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kupatwa kwa jua na mwezi, watu wengi wanasema kutakuwa na ajabu gani? Utaisemaje kwamba hiyo ndio ishara? Kama nilivyokwishaeleza kwamba ishara inakuja kutokana na habari hii kutajwa na manabii wa mwanzo, na kwamba ilisema kwamba itatimia mnamo tarehe kadha wa kadha, na wakati huo kutakuwepo na mtu ambaye ametangaza kwamba yeye ndio ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kutangaza neno Limahdiyina, kwa ajili ya Mahdi. Inaonyesha kwamba ataanza kutangaza habari hiyo, alafu watu watampinga sana, alafu Mwenyezi Mungu ataonyesha ishara ile ili kusadikisha ukweli wake. Na hivi ndivyo ilivyotokea mnamo mwaka 1890, mwishoni mwa mwaka 1890, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam akautangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu ametufahamisha kwamba mimi ndio yule. Mwaka 1891 90 mwishoni aliambiwa, mwaka 1891 akautangazia ulimwengu. Baadhi ya Waislamu, masheikh wa Kiislamu wakasema, wewe unasema ndio yule Imam Mahdi, iko wapi bishara ya kupatwa kwa jua na mwezi? Kwa hiyo wakamkadhibisha, wakwenda vijiji kwa vijiji wakiutangazia ulimwengu, tizameni Mirza Ghulam Ahmad amedai kwamba yeye ndio Imam Mahdi, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Imam Mahdi atakapodhihiri jua na mwezi vitapatikana, lakini viko wapi? Tizameni muone. Kwa hiyo wao wakawa wanakwenda vijiji kwa vijiji katika kumkadhibisha. 1891, 92, 93, Mwenyezi Mungu anawaacha tu. Mwaka 1894 mnamo mwezi Machi na Aprili, Mwenyezi Mungu akathibitisha habari hii tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani wa mwaka ule 1894 mwezi ukapatwa. Tarehe 28 ya mwezi huo huo wa Ramadhani mwaka huo 1894 jua likapatwa. Baadhi ya mashehe kule Lahore walisimama juu ya mapaa ya nyumba wakianza kulia wakisema, ya Ilahi, sasa watu watapotea, watamsema huyu Mirza Ghulam Ahmad kuwa Imam Mahdi. Yesu Kristo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote walionyesha ishara, lakini watu wa zama zao kwa sababu hawakupenda mabadiliko, kwa hiyo wao waliona kwamba kila magazeti ya kila nchi duniani utakuta nani, kuna hali ya madawa ya kulevya, uzinzi umekithiri kiasi kwamba mpaka leo umetokea ugonjwa wa ukimwi hauna dawa. Ulimwengu na panic, tutafanya nini? Na ugonjwa huu unachukua wale ambao ni cream ya society, watu wenye fedha, wasomi na kadhalika, wanakwenda, hakuna dawa. Wanasayansi wamekuna vichwa mpaka vipara vinaota, lakini bado hawajapata dawa. Ujambazi, wizi, maisha yamekuwa magumu, kila mmoja analia. Hebu tizama nazo nchi zilizoendelea jinsi zinavyofanya dhuluma kwa nchi ambazo zinazoendelea. Madeni kila siku wanatupa mikopo na nini, na matokeo yake wanatuwekea mariba makubwa makubwa mpaka tunashindwa kulipa. Matokeo yake ni kwamba tunalipa riba tu. Yote hivi imetusababisha tumekuwa katika minyororo, maisha yanakuwa dhiki sana. Kwa sababu gani? Hakuna takwa, watu na maradhi ya kiroho. Sasa Mwenyezi Mungu alipomleta huyu nabii, mradi wake ndio huu kwamba enyi binadamu ambao mtakuwa hai katika zama hizi, mwelewe kwamba kama vile Mathayo 24 inavyosema, kutakuwa na ikhtilafu nyingi, kutakuwa na dhulma nyingi, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba atatokea Masihi Dajjal ambaye ataleta shida kubwa sana. Masihi Dajjal ndio hawa wazungu hao. Kama vile watu wa dini mbalimbali katika maandishi yao matakatifu wakasema kwamba kutatokea na maafa ya aina fulani, kutakuwa na dhulma ya aina fulani. Basi dawa yake ni moja tu, kwamba Mwenyezi Mungu atamleta mtu mmoja na huyo mtu atamthabitisha kwa kulifanya jua na mwezi lipate. Hiyo itakuwa ni moja tu kati ya alama zake. Na hii mtakapomkubali huyo, basi mwelewe wazi kabisa kwamba hapo mtakuwa mmepata radhi ya Mwenyezi Mungu, na mwongozo wowote ambao atatoa huo, basi huo kwa hakika utakuwa ndio mwongozo ambao utakaokubalika na watu na Mwenyezi Mungu, na shida zote zitaondoka kutokana na kufuata mwongozo wake. Kwa hiyo ujumbe ambao tulionao ni kwamba ikiwa tunataka tuondokane na matatizo yaliyonayo, Mwenyezi Mungu ametuletea mtu ambaye kuambatana naye, na kwa ushahidi ametuletea alama hii ya kupata kwa jua na mwezi. Zipo alama nyingi sana, kuna pamphlets ambazo tumezitayarisha hapa ambazo kama sikosei, kama zimeletwa, zinaeleza bishara zake nyingi sana kutokana na vitabu vya hadithi mbalimbali. Kama hazijawa tayari, basi hizo zitapatikana insha Allahu aziz katika msikiti wetu pale, na wale ambao tunawafahamu tunaweza tukawatumia hizo bishara zote. Ni kuthibitisha kwamba huyu ndio huyu kwa ushahidi maalum ambao ulikuwepo hapo mwanzo. Kwa hiyo mtu wa namna hii anapotokea, mradi wake ni kwamba kwa kumfuata huyo, basi matatizo yote ambayo yanatukabili yatatuondokea. Waandishi wa historia leo wanakiri kwamba wale watu ambao walikuja duniani wakatangaza kwamba wao ni manabii, hao walifanikiwa sana kuleta ustawi, walifanikiwa sana kuleta amani, walifanikiwa sana kuleta utulivu Duniani. Wanakiri waandishi ambao wengine wao hawaamini kama kuna Mungu, lakini wakati tufikia katika swala hili wanakiri kwamba wale ambao walitangaza kwamba ni manabii wanamkoti Yesu, wanamkoti Krishna, wanamkoti Buddha, asema kiasi kwamba mpaka leo miaka na miaka wameendelea kufanikiwa. Ushindi aliyopata Muhammad sallallahu alaihi wasallam unawashangaza waandishi wa historia mpaka leo, spidi aliyopata na miaka 1000 akaendelea kuwa superpower duniani, na zile nchi ambazo alizishinda mpaka leo, kwa mfano Iran sio Arabu, lakini wameendelea na Uislamu. Kwa sababu gani? Ya yale mafundisho yale ambayo kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuelewe kwamba leo katika nchi kinatoa sera ambayo inaamini kwamba katika sera hizi zitaleta mafanikio katika nchi. Sisi binadamu, na ameiumba dunia hii, anatuelewa vizuri sisi binadamu na anaielewa vizuri dunia hii. Kwa hiyo sera ambayo atakayotoa yeye, kwa hakika hiyo ndio itakayofaa. Na historia inatueleza kwamba wale waliokuja kwa jina la sera za Mwenyezi Mungu wao walifanikiwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu katika kutuokoa kutokana na sera ambazo za watu wanasema kwamba ni za Mwenyezi Mungu, kama tunaona yanayotokea kama Pakistan, wanasema ni nchi ya Kiislamu, lakini kuna umwagikaji mkubwa sana wa damu. Nini? Kwamba hawatumii sera ya Mwenyezi Mungu, bali wametumia tu kupata politics ni nani, stage za kisiasa kwa kutumia jina la dini, matokeo kwa sababu si watu wa dini. Kwa hiyo matokeo, kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kututahadharisha naye tusiingie kufuata sera ovyo ovyo tukasema kwamba hii ni sera ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ametuletea hizi bishara ambazo muongo hawezi kuzipocha. Kwa hizi bishara zinapotokea, zinapotimia, tunaambiwa kwamba jamani, tafadhalini tumkubali huyu nabii kwa ishara kadha, kwa ushahidi kadha, na kama atafuatwa basi. Kwa hiyo huu ni ujumbe wetu mahsusi ambao Mwenyezi Mungu alituletea ishara hii kuja kutufahamisha kwamba yule ambaye tunamsubiri tayari ameshafika, ikiwa tutamfuata basi tutafanikiwa. Huu ni ujumbe, ni matumaini yangu wote ambao mlikuwepo hapa muuchukue kwa makini sana na muwafikishie wale ambao hawako hapa, huenda wao wakaweza kupokea zaidi. Asanteni.
Asante sana. Sawa na ratiba, tunao kama dakika 15 kipindi cha maswali na majibu. Nawakaribisha kama kuna mtu ana swali anaweza kuuliza.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, Sheikh Muhadhiri huyu Bwana Bakari ametuletea hadithi mbalimbali hapa. Sasa kutokana na mafumu yangu nauliza, zinapokuja hadithi mbili, moja ya kukataza na moja ya kukataza na moja ya kuamrisha, tufate hadithi ipi? Swali la kwanza. Swali la pili, nazungumzia tukio lililotokea wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo hai, siku ambayo mtoto wake Ibrahim alipokufa. Siku hiyo palitokea na tukio baada ya mazishi, jua likapatwa, pakatokea minong'ono pale, huenda kifo cha huyu mtoto ndiyo kimesababisha jua kupatwa. Minong'ono ile ilipomfikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwaita maswahaba na akasema, halipatwi jua wala halipatwi mwezi kutokana na tukio la namna yoyote, kwani hivyo ni viumbe kama mlivyoumbwa nyinyi. Maswali yangu haya mawili.
Ingawa swali la kwanza halikuwa na ufafanuzi, lakini swali la pili linaonekana limekwisha kufafanua swali la kwanza. Hadithi mbili, moja ya kukataza na nyingine ya kuamrisha. Kwa hiyo hii hadithi ya pili inatueleza kwamba hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kwamba huku kupatwa hakuhusiani na swala lolote la kifo cha Ibrahim. Nadhani huko ndio kukataza aliposema.
Sasa swali lake la pili, kwa nini ipatikane tena hadithi inayosema kwamba kupatwa kutahusiana na nini? Hapa kitu ambacho kilikatazwa ni kwamba amefariki Ibrahim, ikatokea tu kwamba kwa bahati siku ile ikawa ni siku ya jua limepatwa. Kwa hiyo hawa watu wakaanza kusema kwamba jua hili limepatwa kwa sababu Ibrahim amefariki, kiasi kwamba mpaka mbingu imehuzunika, inasikitika. Sasa hii kwa hakika ni imani ya kishirikina, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufuta ushirikina, lakini haikatazi sehemu yote kwamba kupata kwa jua hakutaji kama ni ishara. Hii ni hadithi ambayo inapatikana katika vitabu vya Waislamu na Waislamu wamekuwa ikisubiri kwa kila mwaka. Kwa hiyo ile hadithi ya kupatwa kwa jua na mwezi imetajwa kama ni ishara. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba jua, ambaye ameumba mwezi, anaelewa mizunguko yake. Yeye anazo calculations zake ambazo anaelewa kabisa kwamba katika zama hizo itafika zama kwamba jua litapatwa tarehe kadhaa na tarehe kadhaa, kiasi kwamba hata sayansi sidhani katika kitambo hicho, maana haya mambo ya mtaalamu huyu ni Isaac Newton alipoleta ile law of gravitation, nadhani ndio mambo haya yameanza kuwa rahisi kuweza kucalculate namna gani ya kupatwa karne ya 17. Lakini kabla ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi katika zama sayansi haina habari ya kitu kama hicho, lakini akataja tarehe sawa sawa. Sasa hii huwezi ukaisema kwamba si hadithi sahihi. Kwanza imetimia vile vile ilivyosemwa. Alisema tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwezi utapatwa, tarehe 28 ya mwezi huo wa Ramadhani jua litapatwa, na imetokea vile vile, na hakuna mtaalamu yote wa sayansi ambaye anaweza kusema juu ya hapo kutakuwa na mtu ambaye amedai kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mambo yote yanathibitisha kwamba, kwa hiyo ile hadithi imekataza ushirikina kwamba jua linathibitika kifo cha Ibrahim, lakini hadithi ya kusema kwamba hivi vitu kama alivyosema mgeni mheshimiwa hapo mwanzoni kwamba Nabii Isa alipozaliwa ilionekana nyota fulani, watu wengine waliona ni nyota ya kawaida, lakini watu wenye elimu wale majusi wakaipoiona ile nyota, sababu wao wanaelewa, wakaelewa kwamba yule Masihi amezaliwa. Kwa hiyo wakatoka mbali kwenda kumpata, na kweli wakamkuta Yesu amezaliwa. Kwa hiyo nyota ni kitu cha kawaida, kama vile kupatwa kwa jua na mwezi kitu kawaida, lakini Mwenyezi Mungu anapoweka ishara ndani yake, sisi hatuwezi tukaikataa, bilkhusus wakati ishara ile inapokuwa imetimia kama ilivyotimia katika dhati ya Hazrat Mirza Ghulam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naomba niulizie swala kuhusu huyu mwanzilishi wa sekta hii ya Ahmadiyya, Hazrat Mirza Ghulam. Kwa hakika huwa nasikia tu au kusoma tu katika maandishi ambayo hayatokani na Ahmadiyya wenyewe. Wengine wanasema kwamba huyu ni mtume, wakati ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio wa mwisho. Sasa sijui tunasema kwamba yeye ni mtume au ni vipi katika dini hii ya Kiislamu. Sasa naomba kwa kifupi nifahamishwe tu, je, ni mtume au ni vipi? Halafu wakati tunapomtaja huyu Hazrat Mirza tunaongeza neno tunasema sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa ninavyofahamu ni mtume na kile kizazi chake ndio huwa tunatumia neno hili. Sasa je, huyu Mirza ametokana na kizazi cha mtume au ni namna gani? Na kama hatokani na kizazi cha mtume, basi kwa nini tunaongeza hilo wakati ambapo mtume mwenyewe ametuambia ni yeye na kizazi chake ndio tumtakie salamu na amani.
Mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya alipokuja aliutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba mimi ndiye yule Masihi Isa bin Maryam au Imam Mahdi anayesubiriwa na Waislamu na Wakristo. Waislamu wanasema kwamba baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume, lakini Waislamu wanamsubiri nabii wa Mwenyezi Mungu Isa bin Maryam ambaye atakayekuja baadaye. Huyo Isa bin Maryam atakuja kama nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye alimtangazia ulimwengu kwamba alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kuna unabii wa aina mbili kulingana na Qur'ani tukufu. Kuna aya inasema walakad ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu. Kwa hiyo uko unabii wa kuleta sheria kama aliyokuja nao Musa na ule unabii aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu wakafaina min ba'dihi birrusul, halafu tukamfuatisha baada ya Musa mitume mmoja baada ya mwingine. Mitume wote waliokuja baada ya Musa kati ya wana wa Israeli hawakuleta sheria mpya, bali walikuja kufundisha mafundisho yale yale ya Taurati. Hata katika Injili ya leo Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati, la, bali kutimiliza. Kwa hiyo utume ule wa kufuata sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule upo na Qur'ani tukufu inasadikisha jambo hili. Sura ya 3 aya 82, sura ya 7 aya 36, sura ya 4 aya 70. Hizi ni aya ambazo zinaeleza wazi kabisa kwamba utume utaendelea kati ya Waislamu, lakini utume wa kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utume ule wa kupinga sheria ya Muhammad haupo, kwa sababu Islamu ndiyo dini ya mwisho. Qur'ani ndiyo sheria ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu ameleta. Kwa hiyo ni sheria ambayo itakayodumu kuja mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hao mitume wote ambao wanasubiriwa na dini mbalimbali, kwa sababu wataikuta sheria ya mwisho ya Mwenyezi Mungu iko pale. Kwa hiyo hao ni mitume ambao watakaokuja katika dini ya Islamu. Hii ndio imani yetu. Kwa hiyo Waislamu wanasema kwamba Qur'ani tukufu inamsema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni khatamun nabiyyin. Khatamun nabiyyin maana yake yeye ni mwisho wa manabii. Mradi wake nini? Mradi wake ni kwamba hakuna nabii yeyote yule ambaye atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mradi wa kusema. Kwa hiyo maana yeye ni khatamun nabiyyin, haiwezekani kuja nabii yeyote baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna aina fulani ya contradiction, kwa sababu hao hao Waislamu wote masuni na mashia wanamsubiri Isa bin Maryam akiwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Wanasema huyu alitumwa zamani. Ndiyo, alipotumwa zamani alikuwa ni nabii wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini atakapokuja baadaye atakuwa ni nabii pia wa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu atakapokuja atamkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari amekwisha fariki, na baadaye kutakuwa hakuna nabii. Sasa kama khatamun nabiyyin manake ni mwisho wa manabii, hakuna nabii yote baadaye, basi si Muhammad ndiye khatamun nabii, anakuwa Isa bin Maryam ndiye khatamun nabii, kwa sababu baadaye kutakuwa hakuna nabii tena kulingana na itikadi za Waislamu wote. Kwa hiyo maana halisi ya khatamun nabiyyin, ukifungua lugha na hata Qur'ani yenyewe inasadikisha kwamba ni muhuri wa manabii, ikiwa na maana kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa manabii wote. Na ushahidi kwamba neno khatam manake ni muhuri ni ushahidi ambao pia unapatikana katika jambo lolote lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume hapo kwenye Qur'ani hadithi. Tunapoliuliza Qur'ani kuhusu neno khatam, tunakuta zipo aya zingine tatu ndani ya Qur'ani ambapo neno khatam limetumika kwa maana muhuri. Tunapouliza hawa ndugu zetu, hebu tuonyesheni aya moja tu ndani ya Qur'ani ambapo neno khatam limetumika kwa maana muhuri kama linavyosemwa katika sura hiyo Al-Ahzab. Hawana. Okay, tulete katika maana yenyewe inasema kwamba hakuna nabii atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazo aya kama nilivyosema ziko tatu. Sura 7 aya 36 inasema watakapokufikieni mitume kutoka miongoni mwenu wataelezeni aya zangu, imma yatiyanakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati. Na tena hapa harfu taukidi imetumika, herufi ya kutia stress, ya kutia mkazo, ya kusisitiza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa vyovyote vile lazima watafika. Basi watakaofikieni mitume kutoka miongoni, basi wale watakaotii na kufanya mema, basi haitakuwa hofu juu yao. Hii aya imeshukiwa kwa ajili ya Waislamu. Qur'ani nzima ni mwongozo kwa ajili yetu. Hii haiwezi kuhusiana na manabii waliopita, kwa sababu manabii waliopita ile aya ingetumika katika hali ya madhi, past tense, kitendo cha wakati uliopita.
Lakini ni aya ambayo inatuelezea watakapokuja mitume kutoka miongoni mwenu watuelezeni aya zangu. Sura ya 3 aya 82, Mwenyezi Mungu anatupa kanuni. Nikisha wapeni lama ataitukum min kitabu wa hikma. Anasema idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma ja'akum rasul, kisha wafikieni mtume. La tu'minunna bihi wa la tansurun, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Hii ni sura ya 3 aya 82. Nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma ja'akum rasul, lazima atafika mtume. Kazi yake kufanya nini? Musaddiqul lima ma'akum, kuja kusadikisha yale yaliyo pamoja nanyi. Sasa swali linakuja, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituletea kitabu na hekima? Sura Juma inatuambia ndio. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatakasa Waislamu na akatufundisha kitabu na hekima. Sehemu nyingine inasema ni Qur'anul Hakim, Qur'an yenye hekima. Kwa hiyo Waislamu tumepewa kitabu na hekima. Kama tumepewa kitabu na hekima, kanuni ya Mwenyezi Mungu, ahadi Mwenyezi Mungu aliyoshika na manabii, na Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake, ni kwamba nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma ja'akum rasul, kisha atawafikia ni mtume, musaddiqul lima ma'akum, kuja kusadikisha yale yaliyo pamoja nanyi. Hatuleta dini mpya, huyu atakuja kufundisha yale yale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba la yabqa min alislami illa ismu, itafika zama Uislamu utabakia jina tu, wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, na Qur'ani haitabakia isipokuwa maandishi tu. Na hali hii tunaiona leo. Sasa hali hiyo inaonyesha kwamba wengi wa Waislamu watakuwa hawaifuati Qur'ani, kwa hiyo upotevu utakuwa umekithiri. Kanuni ya Mwenyezi Mungu kwenye upotevu ni nini? Walakad dhalla qablahum aktharu alawwalin walakad arsalna fihim mundharin. Hapo kabla wengi wa watu walipopotea, basi Mwenyezi Mungu alileta waonyaji kati yao. Hawa walikuja kufanya nini? Kuja kuwarudisha watu sawia katika njia iliyo sawia, njia ya kuja kuwaongoza watu kuwarudisha. Kwa hiyo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu hawataendelea kuwa nani hii sawa sawa. Qur'ani itabaki pale pale, dini ya Kiislamu itabaki vile vile, lakini wale wafuasi wataiacha, na hii ilishabashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maadamu Waislamu wataiacha, basi lazima waje waonyaji kuja kuwarudisha watu katika mafundisho. Kwa hiyo hii jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni jumuiya ambayo imekuja kurudisha ule Uislamu ambao alimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuleta dini mpya wala, na yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa maana ile ile kwamba yeye ni nabii kama walivyokuwa manabii wengine, ile wale manabii ambao walikuja kufuata sheria ya nabii nyingine. Yeye ni nabii chini ya sheria ya Qur'ani tukufu, hafundishi chochote, bali yeye ni kuja kufundisha yale ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulisema kwa nini tunatumia alayhi salatu wassalam? Alayhi salatu wassalam ni istilahi ambayo tunaitumia kwa manabii tu, sio kwa wana wa manabii. Kwa mfano tunaposema Bi Hadhrat Fatima au nani wale wajukuu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutumii neno alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam linatumika kwa manabii. Kwa mfano ninaposema Isa bin Maryam lazima niseme alayhi salatu wassalam, yaani juu yake iwe amani na baraka za Mwenyezi Mungu. Ninaposema Musa lazima niseme alayhi salatu wassalam. Ninaposema Muhammad, ye Muhammad peke yake amepewa nani nyingine sallallahu alayhi wasallam. Ni Mtume Muhammad pekee ndio anapewa, lakini manabii wengine wote tunatumia alayhi salatu wassalam. Wale watoto wa manabii ambao walikuwa ni wafuasi wa manabii au masahaba wa manabii, wale inatumia radhiyallahu ta'ala anhum au radhiyallahu anhum, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Na wale ambao sio masahaba hawakuwaona manabii, au wanatumia rahmatullahi alayhi, rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Kwa hiyo hii ni istilahi tunaitumia kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam pekee, kwa sababu yeye alikuwa ni nabii na Waislamu wote wanamsubiri nabii. Kwa hiyo hakuna nani conflict yoyote katika swala kama hili. Nadhani nimejibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Napenda kumjibu Sheikh Kaluta kwamba kuhusu ile bishara ya kupatwa kwa jua, ndugu zetu wa Shia wamejibu katika kitabu cha Muhammad Nabii wa Mwisho. Napenda arejee kukisoma na kesha kisoma bila shaka. Kwa hiyo hapo hatuwezi kuzungumza kitu. Wametoa maelezo marefu. Alafu lengo kubwa anatuambia kwamba la kuja Masihi ni kuleta amani na uelewano. Lakini toka ondoke sasa imepita miaka zaidi ya 100, hakuna uelewano, vita bado vipo, magonjwa bado yapo. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amefundisha dini miaka 23 tu na alipigwa vita vya kila namna, lakini amefanikisha dunia nzima imeenea. Nabii Isa amefundisha dini kwa muda wa miaka 3 na alifanikiwa, lakini Mirza mpaka leo hajapata mafanikio yoyote, bado anapingwa toka huko alikoanzisha mpaka huko. Nimeishia hapo.
Swali la mwisho Bwana Rashid.
Amesema kwamba Mashia wameikataa hadithi hii. Hicho kitabu ambacho amekitaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa mwisho, hicho ni kitabu ambacho kimetungwa na shekhe wa Kishia hapa Rizi. Ema. Lakini kitabu cha Ikmaluddin, nenda kamuulize mshia yote, je, ni kitabu chenu mnachokikubali cha hadithi sahihi? Akikwambia kwamba si kitabu hicho chetu, basi unao haki kusema umekubali. Lakini hichi ni kitabu cha hadithi cha Mashia. Sallam, mambo gani alionyesha? Lakini si alikataliwa wakati wa zama zake, watu waliona macho, mwezi waliona umepasuka vipande viwili, lakini wakakataa. Kwa hiyo mtu anapoamua kukataa huwezi ukamlazimisha. Lakini hii ni hadithi ambayo inapatikana kwa Mashia na Masuni, wote wanaikiri hadithi hii. Kwa hiyo kama tatokea leo Mshia ataikataa hadithi, basi ni kwa sababu tu ya chuki yake ya Sayyidina Ahmad. Lakini ile hadithi inapatikana katika vitabu vyao kwa ushahidi ulio wazi. Hicho kitabu kenda kutafuta popote, nenda Iran utakipata. Halafu umesema mbona hakuna uelewano kama yeye amekuja kuleta amani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 23 tu alileta maelewano na amani. Sasa huyu sasa miaka 100 imepita. Nabii Isa miaka 3 tumesema alileta uelewano na amani. Nadhani kama ungekuwa umenisikiliza vizuri, manabii wote wanakuja kuleta amani na maelewano. Kwa nini kunakuwa hakuna amani na maelewano? Kwa sababu watu wanakuwa wameiacha njia ya Mwenyezi Mungu. Ukiacha njia ya Mwenyezi Mungu, matokeo yake lazima itakuwa hali kama hii. Sasa nabii wa Mwenyezi Mungu anapokuja, anakuja kuwaleta watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amani na maelewano inapatikana baada ya kumkubali huyu nabii. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unasema ameleta amani. Kuna amani leo duniani? Miaka mingapi imekwisha? Amani ilipatikana kwa wale ambao walikubali kufuata mafundisho yake. Amani haikupatikana kwa Abu Jahal, wao ndio walikuwa kwanza kunyanyua upanga dhidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini amani ilipatikana baada ya watu Waarabu wote kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi umesema Isa miaka 3 tu, inaonekana hujasoma vizuri historia ya Kikristo. Hata Qur'ani tukufu inakuambia kabisa kwamba kwa miaka 309 wafuasi wa Isa waliendelea kuwa katika mapango kutokana na serikali mbalimbali za Kirumi zilizokuwa zikiwadhulumu. Historia inatuambia kwamba dini ya Kikristo ilianza kupumua wakati mfalme Konstantini miaka 300 baadaye alipojiunga katika dini ya Ukristo. Hapo ndipo wakaanza kupumua Wakristo na ikawa ni dini ya taifa. Lakini hii miaka 300 yote ni miaka mateso. Ukienda kule Rome utakuta yale mapango ya catacombs. Mle ndio alikuwa akikimbilia. Ukisoma sura Al-Kahf utakuta imeelezea vizuri sana namna gani na Mwenyezi Mungu amewasifu wale walikuwa waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu, wacha wa Mungu kweli kweli, na Mwenyezi Mungu aliridhika nao. Walikubali kupata tabu, lakini hawakubali kumwacha Mwenyezi Mungu. Miaka 309 Qur'ani ilitueleza. Kwa hiyo miaka 100 si nani hii? Si kipimo kwa hakika. Hata miaka 300 kama tutaendelea hatutathibitika kwa waongo, kwa sababu Isa bin Maryam ambaye Qur'ani imemsema ni nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, yeye pia ilimbidi achukue miaka 300 ili. Watu wako aina mbalimbali. Ukikuta wale manabii ambao wanaleta sheria mpya, mara nyingi Mwenyezi Mungu pia huwa anawapa utawala, nguvu ya utawala, kwa sababu wao na sheria mpya lazima istawi, kama tunavyoona Musa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishashika utawala, basi automatically wako wengi ambao wengine watafuata dini, sio kwa sababu wamefuata dini, bali wamefuata manufaa yale ya kitawala. Lakini nabii kama Isa au Ahmad ni manabii ambao hawakuja na utawala, hawakuleta dini mpya, ni manabii ambao wamekuja kufundisha dini ambazo ziko pale. Kwa hiyo mara nyingi sana hawa inachukua muda, lakini ukweli wao, ukweli hauthibitiki kutokana na hii amani. Ukweli unathibitika kutokana na zile ishara. Kama zile ishara zinazosemwa ni za uongo, hazikuthibitika, basi hapo ndipo uongo. Biblia Kumbukumbu la Torati 18:20 imetueleza mzani mmoja wa kumpima nabii mkweli.
Anasema tutamjuaje nabii muongo na nabii mkweli? Sababu wako wengi watakuja waongo. Sasa tutapambanua namna gani? Imesema kwamba nabii muongo atakapokuja akikueleza jambo lolote kwa kujikinai kwa jina la Bwana, jambo lile halitotimia. Na Qur'ani inatueleza fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu huwa amfungulie elimu yake mambo ya ghaibu, mambo ya siku zitakazokuja usoni, isipokuwa yule aliyemridhia kwa ni mtume. Kwa hiyo hapa leo tunapata ushahidi kwamba Nabii Isa bin Maryam alikuwa ni nabii mkweli, kwa sababu ile bishara aliyosema kupatwa kwa jua na mwezi imetimia baada ya miaka 2000. Halikadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema kwamba alikuwa ni nabii mkweli, bali kwamba ile bishara kupata kwa jua na mwezi na tarehe zile zile imetimia baada ya miaka 1500. Na sio hizi tu, ni bishara nyingi sana nabii anatakiwa aziseme na zitimie katika uhai wake. Huyo ndio anakuwa anapata, anawathibitishia watu na kuwapa utulivu watu kama kweli Mwenyezi Mungu anaongea na huyu mtu, na manabii wote wanazo. Na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, hata Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ukisoma kitabu cha Tazkira utakuta kuna funuo nyingi sana ambazo za mambo mengi ambayo ameeleza. Yako mambo yametimia wakati wa uhai wake, yako mambo yametimia miaka mingi baada ya kufariki kwake. Mpaka katika zama zetu leo hizi mambo yanaendelea kutimia ambayo alieleza miaka ile 1800 na kitu. Kwa hiyo huo ndio mzani wa kumpima nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu. Usitizame amani imepatikana. Manabii hawaleti amani bwana. Katika maana moja Yesu alisemaje? Usidhani kuwa nimekuja kuleta nini? Amani. Nimekuja kuleta nini? Vita. Upanga. Bwana. Kwa hiyo asiyekuwa na nini upanga afanye nini? Akanunue. Sio mradi wake kwamba amekuja kuleta vita kuwaua watu. Kwamba ujumbe anaokuja nao ni ujumbe ambao utawachukiza wale watu ambao tayari wamekwisha iacha njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wataleta fujo kubwa sana. Kwa hiyo vita kutoka upande wao. Kwa hiyo nabii kuleta kwake kwa amani ni kwamba watu wote wampokee yule nabii wa Mwenyezi Mungu. Wakishampokea wanafuata ile sera, ile siasa ya Mwenyezi Mungu, basi hapo matokeo yake amani inapatikana. Kwa hiyo jaribuni kufikisha ujumbe huu na wote mumpokee nabii huyu, alafu mtaona amani itakavyopatikana, mtaona ustawi ambao utakaopatikana nchini kwetu Tanzania. Mwenyezi Mungu atujalie.
La pili la Sheikh, nimejaribu kufuata maada yako na nimejaribu kutaka kuelewa, lakini sababu uliyoitoa ya kunishawishi niamini kwamba bishara hii ya kupatwa mwezi na jua, ukasema wakati hiyo sayansi haijaendelea, kwa hivyo Mtume Ahmad kuisema ile si kwa sababu sayansi ishafanya kazi kama dokta alivyotuambia. Maana dokta ametuambia sasa ni masuala tu ya kufanya mahesabu, unaweza ukajua. Na kweli nilikuwa naibu waziri wa mawasiliano nikizungumza na vijana wangu, leo ni meteorological day, wale hata ukiwauliza nini wanaweza kukwambia tarehe ya mwezi tena kupatwa ni tarehe fulani. Kenda tu ukawauliza, fanya mahesabu yao. Sasa lakini mimi ni Muislamu, nimefanywa kuamini kwamba ndani ya Qur'an ni kuna ukamilifu. Ukiisoma Qur'an ukielewa, utaelewa karibu kila kitu. Na bahati mbaya kuna mtu mmoja anaamini yeye ni kafiri, Ngugi wa Thiong'o, mwandishi wa Kenya. Ngugi katika kitabu chake cha Ngugi Detained, kwa wale mliobahatika kusoma, anasema alikuwa anashuhudia mapadri wanapokuja pale kutaka kumconvince atubu dhambi zake kwa sababu yuko jela. Sasa yeye anasema nitatubu vipi? Mwambieni Kenyatta ndiye aliniweka humu ndani, si Mungu hata kidogo. Yeye ndio atubu. Kawekwa na Waingereza, amejifunza jinsi ya kuwaweka wenzake ndani wazoezi. Kwa hivyo akawa siku zote ugomvi na mapadri wale wanakuja. Lakini anasema cha kunishangaza, Waislamu alikuwa haendi shehe kule gerezani, lakini Waislamu wenyewe wanajisalisha na wanajiongoza na wanatabiri mambo ya nyota na kadhalika. Wametabiri hata siku ya wao kutoka jela. Wakasema hatuwezi kutoka jela mpaka nyota zile zifike mahali fulani na habari ya mtu mkubwa kufa. Na Ngugi anathibitisha alipokufa Kenyatta ndio ilikuwa dalili ya wao kutoka, na kweli walitoka. Sasa lakini anasema akiambiwa kati ya dini hizi mbili Uislamu na Ukristo, ipi dini ambaye atashawishika kujiunga nayo? Anasema ni Uislamu. Anasema padri anakuja anakuambia soma Biblia, utakuwa umesoma library yote. Anasema uongo. Hivi kusoma Biblia sasa umesoma perfume gani? Anakataa. Lakini anaambiwa na wale Waislamu wengi walikuwa ni wasomaji kwamba soma Qur'an utayajua maisha yote. Na anasema kweli Qur'ani inakufundisha hata jinsi ukitaka kwenda chooni, mguu gani utangulie na jinsi ya kujisafisha, yote imo ndani ya Qur'an. Hata ukienda kwa mkeo ukitaka kumkabili ufanye vipi, dua gani ya kupanda kitandani, yote. Uchumi utachumaje, utagawaje mafungu baada ya kupata faida, yote imo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo anaamini Qur'an imekamilika. Sasa tunarudi kwenye pointi yako kwamba yako mambo ya kisayansi kabisa yametoka kwetu Afrika au Middle East yakaenda Ulaya, yanarudi sasa. Kwa mfano hesabu, letters hizi A, B, C zote hazikutoka Ulaya, zimetoka huku kwa Afrika na Middle East, ambako ndicho leo watu hawajui pharaohs wale ile chemicals zilizotumika mpaka leo hawajaoza. What is the secret? Ile compound ni kitu gani? Haijulikani mpaka leo na wasayansi. Lakini Qurani ni kitu kilichokamilika. Na bahati nzuri hapa mfano uliotolewa siku alipokufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwepo na kupatwa kwa jua, na Mtume akasema hii ni fenomeno ya kawaida. Sasa Mtume Ahmad asingeweza kuwa mtume kama asingeijua Qurani, kwa sababu ndiye amekuja kuikazia. Sasa ukisoma Qurani ukishaijua unajua mengi. Mimi naamini pamoja na kupatwa kwa jua na kujua na kupatwa kwa mwezi, na kwa sababu hiyo ninashawishika kwa kuijua Qurani, akaweza kufanya hesabu za kujua lini jua litapatwa na lini. Labda mnaambie Qurani hii haijui, halimo ndani ya Qurani. Sasa mimi nasema nitafutie nishawishi zaidi, lakini hapa ukisema kwamba sayansi wakati ule haijafikia, lakini ipo Qurani na Qurani imekamilika. Naomba nisaidie.
Ishara ile kasema kwamba nilisema kwamba sayansi ilikuwa haijaendelea, lakini Ahmad akawa ameieleza hii. Kwa hakika sikusema Ahmad, nilisema kwamba huyu Isaac Newton alivumbua theory fulani ambayo inatumiwa katika kufanyia mahesabu ya kuweza kupata utabiri wa kupatwa kwa jua au mwezi katika karne ya 17 kulingana na sehemu ambayo nimesoma. Sasa karne ya 17, yani kuanzia karne ya 17 kuja huku, basi wanasayansi waliweza kupata calculation za kuweza kunani. Kwa hiyo kusema Sayyidina Ahmad, nilisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa huko nyuma sana, miaka 1500 iliyopita, miaka mingi sana kabla karne ya 17, yeye amesema kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha atakuja nabii katika siku za mwishoni ambaye alama yake ni kwamba mwezi utapatwa tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani na jua litapatwa tarehe 28 ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya kuwa amedai madai yake hayo, watu watakapompinga, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu ataonyesha ishara hiyo ili kupata kwake. Kuna tofauti kati ya hao wanajim na manabii. Mnajim anapotoa utabiri fulani, yeye anaeleza wazi kabisa kwamba mimi natoa utabiri huu kulingana na elimu ya unajimu. Mwingine ni mpalmist wake, mimi natoa kulingana na alama zako za mikono hivi, basi tabiri yake ni. Mwingine anatoa kulingana watu wanasayansi, kwamba kulingana na elimu yangu ya sayansi, kutokana na calculation hivi, kutumia theory ya fulani na fulani, basi mradi wake itatokea hivi. Hiyo inatokea. Lakini tofauti kabisa na manabii. Nabii anakuwa si mnajim, Si mwanasayansi au si mtaalamu wa kutizama viganja vya mkono. Yeye anaeleza wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba jambo hili litatokea, na Mwenyezi Mungu ameshaweka kanuni. Kanuni hiyo unaikuta katika Biblia, hata katika Qur'ani pia, kwamba yeyote yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo kwamba amepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jambo lile halitatokea. Hii ndio alama ya muongo. Biblia, Kumbukumbu la Taurati 18:20 inasema hivyo. Qur'ani tukufu inatueleza katika aya fulani, sura Al-Haqa kama sikosei, ikimwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu ajizin. Kama huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angezua mambo kadhaa akasema kwamba ni wahi anaopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ilhali hakupata, hakusema yote, anasema mambo kadhaa tu angezua kwamba amepata kwa Mwenyezi Mungu, basi sisi huyo tungemkamata kwa mkono wetu wa kulia, tungemshika barabara na tukamkata mshipa wake mkubwa wa damu, yani tungemwangamiza kabisa. Na anasema hakuna yeyote kati yenu ambaye angeweza kutuzuia sisi kumzuia. Yani ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbora wa mitume wote akituzulia, basi sisi hatutomwacha. Nani Mirza Ghulam Ahmad amzulie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amwache alafu atimize yale ambayo ameyasema? Kama nilikueleza, kuna mambo mengi sana ambayo ameyatimiza. Kwa hiyo hii ni bishara iliyomo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameiweka kama hii alama ya kusadikisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kama angekuwa mwongo basi mimi ningemwangamiza, singefanikiwa. Sasa hapo hapo tunapokuja kwa Hadhrat Ahmad, yeye pia alidai kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu na aliwatangazia ulimwengu sio kwa kutumia elimu ya unajim au elimu ya nini, ameutangazia wazi kabisa, Mwenyezi Mungu amenifunulia hivi. Hii mpaka leo ukipata kitabu cha Tadhkira kinaeleza mambo haya. Halafu yule bwana nani, sijui Ngugi wa Thiong'o sijui, alikuwa jela, akaona Waislamu wakaweza kupata utabiri, wakaweza kusema fulani mtu mkubwa akifa. Yeye alishasema wazi kabisa, walitumia nguvu na ni elimu ya nyota, ile ni elimu ya unajum. Qurani si kitabu hicho. Qurani ni kitabu ambacho mwanzoni inatueleza kabisa hudal lilmuttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka takwa utaipata kwenye Qurani tukufu, lakini elimu